Asante sana mama. Asante, ndio tushakaribia.
Ndiyo. Za mjini nazo zinasemaje huko?
Na huko mjini kikweli tunashukuru Mungu. Kuona kidogo ni mjini huko kuna pilika pilika mamangu. Changamka changamka kidogo. So unaona kama vile mwanao jinsi nilivyo, nimechangamka, niko vizuri.
Nakuona mwanangu, nakuona. Ni lazima uchangamke kwenye kazi, na ni lazima utafute kazi, na ni lazima uchakae kwenye kazi.
Ndio. Ndio tunaishi maisha huko mjini aisee. Kitu kingine ambacho nilikuwa nafikiria, nilikuwa nakufikiria sana mamangu.
Nashukuru mwanangu, ni lazima unifikirie.
Nilikuwa nakufikiria sana. Nikaona hapana, ngoja kwanza nije nikuone.
Nashukuru mwanangu.
Na mwaka huu lazima nimpeleke mjini.
Utapendeza sana.
Kweli wanangu. Na mkinipeleka mjini nitafurahi.
Ma. Mama naye huyu. Mimi sijana nahisi njafu yeye hayupo. Toka ameenda wapi? Sasa hivi. Kipengele. Takwenda kudanganya dogo zangu tu.
Karibuni tena, hapa ndo nyumbani na ndo kijiji chetu hichi.
Vipi mama, kwani mahindi ushavuna?
Mahindi nimeshavuna, lakini kuna bakia tu machache tu. Ndio mabaki shambani, sijamaliza kuvuna. Huwa unakujaga kunitembelea wakati nishavuna mahindi.
Sasa mama, si unaambiwa mkulima ndo mmoja wa laji wengi, ndio tuishafika hivi.
Uwe sio mgeni. Na kama wewe sio mgeni, inapendeza mwanangu na wewe changamka. Si umefika kwa mama yako na unajua mama yako ni mkulima. Kwa hiyo kesho mwanangu.
Hapo kwenye kulima mama, hapo ndo kuna kipengele. Changamke kwenda shamba.
Hey!
Naumwa. Yaani tatizo mama ni kuumwa. Unajua mama mimi naumwa. Naumwa sana mamangu. Siwezi hata kwenda safari za mbali.
Mama, hawa ni watu wa mjini. Huyu anauma kitu gani? Mzima wa afya hapa alipo, haumi chochote. Lakini ushangaa anakuambia kwamba mimi nauma kisa shamba. Lakini nakwambia hivi alipofika hapa, ataenda shamba. Mwache tu.
Mama, mimi si ndo nakwambia naumwa?
Wewe unaumwa nini?
Nasikia mwanangu.
Mimi ndo naumwa, mimi si ndo mwenye mwili wangu.
Wewe bwana, mwanamke sio mgeni mama. Huyu ataenda shambani. Hayo mahindi yaliyobaki huko, huyu ndo atamalizia kuyavuna.
Kwani mama hapa una jirani ambaye ana baiskeli ili mume wangu kesho aende kayaleta mahindi?
Tutatafuta wanangu, msijali.
Lazima baiskeli itakuwa.
Kwa hiyo wewe umepewa kibarua unataka kuniangushia mimi.
Asi mnaenda wote?
Hapana, kwa baiskeli hapo sawa. Sasa kurudi narudije kwa mguu?
Sasa mama, labda kuna kitu ambacho nilikuwa sijakwambia kwenye simu.
Be mwanangu.
Mimi hapa naumwa. Mimi ni mgonjwa kabisa. Yaani hapa nilipo niko hoi. Na mzima ni huyu.
Nataka nikwambie kweli. Blaza, labda niseme nisamee tu. Maana kule nilipoenda sikufanyikiwa. Maana nilipofika njiani nilikutana na Makela. Kiukweli aliniogopesha. Nilishindwa jinsi gani naweza nikafika kwa yule mwanamke kumfikisha taarifa. Naomba unisamehe.
Damasi, hivi wewe utakuwa na kutoka katika hali hiyo mpaka lini? Mbona hutaki kujiamini? Mbona hutaki kujielewa, kujua kabisa kwamba wewe una uwezo mkubwa? Yaani kisa umemwona Makela katika inshu zako Unashindwa kufanya jambo kwa sababu ya Makela.
Sio tu kwamba nimeshindwa mkuu, ila aliniogopesha kiasi fulani. Hatimaye nilishindwa kufika kwa yule mwanamke. Nisamee.
Hivi unajua jinsi gani ninavyompenda Mwajuma? Unaelewa namna gani mimi ninavyomtafuta katika maisha yangu? Sasa nisikilize. Kuanzia muda huu naomba urudi tena kwa Mwajuma, ukamfikishie taarifa yangu, mwambie nampenda na muhitaji, sio kushindwa shindwa kizembezembe.
Sawa mkuu, nitafanya hivyo.
Mbona umenifuata?
Kama jinsi nilivyokuambia kwenye simu.
Ndio baba.
Yaani mama, tushangaika vya kutosha. Yaani tumezunguka, yaani sijui nikwambieni. Hakika mjini matapeli ni wengi. Waganga ni waongo, ni waongo, ni waongo. Mpaka leo hakuna chochote ambacho kinatokea. Najaribu kupoteza pesa, najaribu kufanya hivi, lakini mambo hayaendi. Mama, mwanaume kukamilika, mwanaume kuitwa mwanaume ni pale ambapo una hata katoto kakuvuruga ndani, kakufanya hivi, kakufanya hivi, vitu kama hivyo. Sasa mamangu, naomba nisaidie kadri ya uwezo wako, nipate mganga wa kumsaidia mke wangu. Yule ni mwanamke ambaye nampenda, siwezi kumwacha kwa sababu ya hili tatizo. Lazima nimshughulikie ili mradi kesho kesho kutwa tupate mtoto na wewe mwenyewe upate mjukuu. Jitahidi mama yangu, nakuomba jitahidi utafute mganga ambaye anaweza kunisaidia kwa hili swala, maana tushapima vya kutosha. Mimi sina tatizo, tatizo lipo kwa mke wangu, na mke wangu siwezi kumwacha kwa sababu ya hili tatizo ambalo nilionalo, lazima nimtibishe, na ndio maana nimekuja huku kijijini. Mama, nisaidie.
Sawa mwanangu, nimekusikia. Na pole sana kwa tatizo lile nimekukuta.
Rei mwanangu, siku hizi mbona hufanyi kazi? Siku hizi haufanyi kazi, unakuwa mvivu. Kwa nini mwanangu? Eh? Hauzi tena mafuta? Umesha kuwa tu nyumbani kutembea tembea nini, wenzako kule akina Hamisi kule wanafaa kazi mwanangu. Na wewe ndo kila kitu hapa. Unanilisha, unanivisha. Wewe ndo mtoto wangu wa kunilisha. Wewe ndo unanivisha hapa.
Yaani mamangu shida ni moja tu. Mimi sifanyi biashara sasa hivi kwa sababu ya pale getini. Nikija na mafuta nazuiliwa. Na pale natakiwa niache pesa. Kwa hiyo niache ndwange pale, masungusungu anikamate na niache ndwange mama yangu. Hiyo biashara wewe unaifanya hata na unaweza ifanyaje hiyo biashara?
Haya, hakuna shida, ila ujue kama hapo getini hapo kuna nafasi za michochoroni wenzako ambao wanapita. Unapita hapo michochoroni unaleta biashara vyako hapo nyumbani. Unajua kama wewe ndio unanilisha hapa. Kila kitu ni wewe. Sina mwingine wa kunisaidia zaidi ya wewe. Kwa hiyo naomba mtoto wangu ujikaze, faa kazi na wenzako. Wenzako wanafaa kazi vizuri na wanapata hela wanaingiza. Unaona? Kuna njia nyingi huko za kupita. Jikaze mwanangu. Wewe ndo kidume humu ndani.
Hapa kijijini kwenu kuna mganga. Na mke wako wewe, na kama aliendaga kumajira, ule mganga anajua kila kitu. Unanisikia babangu? Yaani jisikie huru, ule mganga ndio vitu vyake. Anatibu kweli. Juu wengi. Kwa hiyo basi mwanangu, ili jambo shalifikisha kwa mama yako na mimi mama yako. Kesho mguu wako, mguu wake na mimi mama yenu tunaenda kwa huyo mganga, naenda kuwaonyesha.
Yaani mama, endapo mganga akiwa mkweli, sijui nitampa nini, sijui nitampa nini. Maana mimi kikweli na shauku ya kupata mtoto.
Haswa kwa huyu mke wangu. Yani mama, yani ndio maana nakupenda mama yangu. Jitahidi, jitahidi. Kesho tuamkie mapema sana.
Sawa mwanangu, hakuna shida.
Sawa.
Nilishasema ile tatizo na huyo mganga namuamini kabisa.
Sawa mama yangu. Hayo nilikuwa nataka nikwambie na nashukuru sana. Kwa kesho asubuhi mama.
Sawa.
Hey.
Ni lazima tuondoke.
Basi sawa mamangu, mimi nimekuelewa. Kwanza niseme asante kwa kunifungua, maana akili yangu ilikuwa imelala. Nadhani nitamtafuta Hamisi. Kesho nitamtafuta Hamisi, twende anionyeshe hiyo njia. Na nitakuwa naingiza mafuta hata usiwaze.
Haya, ingiza baba, pambana mwanaume, wewe ndo mwanaume hapa. Wewe ndo unanihimiza kila kitu hapa. Mama 2000 tunanunua nani kisamvu. Pambana, maisha ni yako baba. Siku utaoa hapa, ele ni zako na bibi yako.
Sawa mama, hata usiwaze, usijali.
Sawa. Haya.
Nakupenda bure mamangu.
Haya, nashukuru sana kwa kunisikiliza mtoto wangu.
Sawa mwanangu, kama nimekuitisha hapa. Kesho ndio tunaenda kwa ule mganga. Na kama kesho ndio tunaenda kwa ule mganga mwanangu, naomba uzingatie dawa. Yaani chenye chochote chenye ule mganga atakuelekeza, wewe kitimize tu. Na ule mganga kabisa ni mganga kwa hichi kijiji chetu, anajua kutunza matatizo kama hayo yako. Na kesho Mwenyezi Mungu ataweza kusaidia ukapata katoto kako. Na furaha ndoa mwanangu ni mtoto. Kama una mtoto kwenye ndoa, hauwezi kuwa na furaha. Unanisikia mwanangu?
Ndio mama, mimi nakusikia. Na mimi shauku yangu kubwa ni kama huyo mganga atanisaidia nikapata mtoto. Kwa sababu wenzangu tuliosoma nao asilimia kubwa wengi sasa hivi wana watoto wawili, watoto watatu. Lakini mimi hata ile mimba ya kusingiziwa kwamba imetoka bado. Na kingine pia mimi na mume wangu sasa hivi tuna miaka 4 kwenye ndoa. Hata kichefuchefu sijawahi kukipata. Na bado yuko upande wangu, lakini naye ni binadamu. Kuna siku pia mama atachoka. Na akichoka ndo hatari. Na kingine pia namshukuru Mungu kwa sababu mamangu mko wewe hujanichoka, hujanitamkia maneno yote yale ya kejeli na hujaniacha pia. Kwa sababu asilimia kubwa tumeamini kuwa kina mama mkwe ni watu wenye roho mbaya, lakini najivunia kukutana na mama mkwe kama wewe. Na kingine pia mama, huwa unaniombea hata kwenye dua zako, Mungu naye nikumbuke. Maana Mungu amenipa maziwa, amenipa mapaja na mikono pia kumlea mtoto. Kwa nini na mimi Mungu asinibariki? Na kwani tusiende leo mama?
Mwanangu ashakuwa na mashaka, na Mwenyezi Mungu atakusaidia, utakuwa na mtoto.
Asante mama.
Haya. Ungetayarisha tayarisha kwanza hapo chakula tukala.
Haya mama.
Heshima katika familia yangu. Na ndio maana nimeamua tutoke kule tuje huku. Unajua mke wangu kuwa unahesabiwa hesabiwa, oh aliolewa huku, afanya hivi kwa sababu tu ya mtoto. Hicho kitu sikipendi. Sasa najua imani kwamba huku tutapata.
Ni kweli mume wangu, mimi nashukuru sana kupata mwanaume anayependa. Na mimi pia nakupenda licha ya changamoto zote tunazopitia, hujaniacha. Bado upendo hujapungua. Upendo wetu ni ule ule. Kama wewe umebeba imani, mimi nashindwa vipi kubeba hiyo imani?
Kikweli mke wangu mimi na imani kubwa sana kama tutapata mtoto.
Na kwa uwezo wa Mungu pia tutapata mtoto.
Kabisa.
Ila hivi hebu bashiri kwanza, atakuwa wa kike wa kiume?
Oh. Uhu. Mke wangu huyo atakuwa wa kiume. Huyo lazima awe wa kiume. Na lazima nimpe jina la baba yangu.
Ah ah. Sio kweli.
Ndio hivyo. Au penye ndio huwezi kunigusia kwa hilo.
Ah ah, sasa sina kuomba. Mimi nilikuwa naomba akija akiwa wa kiume niite Amanya.
Aha. Amanya?
Eh.
Amanya ndo majina gani?
Sasa sijina babako mkwe?
Nilikuwa naomba tumuite Makanda.
Hapana.
Akiwa kiume huyo.
Hapana.
Na akiwa kike Tujaribu kuunganisha majina yetu sisi wawili. Wewe si Mariam, mimi Tito. Tuangalie tuchukue herufi ya huku na ya huku tuweke kwa pamoja, jina liende. Au unasemaje?
Hapana, sio kweli. Akiwa kike inabidi nimuite jina la mama Koleta.
Wewe unapendaga vya asili wewe. Yaani unapenda tu asili asili kila time. Jamani.
Au tutamuita jina la mama mkwe Mwajuma.
Hao hata Mwajuma sawa. Hawa wanaenda msikitini sana.
Hapana.
Za siku. Mbona onekani? Hata kufika nyumbani hautaki. Toka mwenzako waje. Yaani ukakata hata mguu kufika nyumbani kabisa kweli?
Unajua kinachonifanya mimi nisifike nyumbani sasa hivi ni Tito.
Mimi mwenzo nakukumbuka bwana. Leo utanua na pressure wewe. Hey.
Tito mimi namfahamu akili zake, akili mbili kasoro. Anaga mbili kwenye moja.
Bye.
Umeona? Hata kama tunapendana, yes nakupenda, naogopa kufika pale, kuficha hisia zangu siwezi. Umeona? Na ndio maana nyakati ngumu huhitaji maamuzi yaliokuwa magumu kama haya niliyoyaamua. Nimeamua kukaa mbali nawe. Sio kama sikukumbuki na kumisi mno. Na misi mambo mengi kutoka kwako. Na misi ukitabasamu. Na misi vile unavyonibeba. Yes. Yaani mengi lukuki tu na misi, lakini naogopa tu Tito asije akafahamu. Umeona? Ila usijali, mimi nitakuwa nafika tu.
Karibu bwana, Tito hawezi kugundua kitu. Katika mapenzi, mapenzi ni kuficha, sio ku hata hisia ikikujia kabisa, yani unaifichika kabisa. Kwa Tito asigundui kitu kabisa.
Unajua sasa hivi dunia sasa hivi haina siri. Lakini kwa kuwa siku zote nami ni nyeusi na imani hatojua.
Haya. Chukua basi unywe soda. Soda.
Wacha.
Haya.
Nakupenda.
Na mimi pia.